Ndugu yangu, kama kawaida,
Safi, niambie ndugu yangu. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda na furaha unaiona inaonekana inakuja kabisa. Furaha inakuja.
kuelekea mchezo wenu dhidi ya TP Mazembe Jumapili, una lipi la kuongea kwa mashabiki wa Yanga?
Kwanza kitu kikubwa ambacho kimefanyika hapa Zakhem, mimi nimekifurahia kwa uongozi kuja kuileta timu kwa wananchi kabisa, na unaona wananchi wameenjoy, wameongea na wachezaji wao, wamewahakikishia ushindi, na sio kwa bahati mbaya, kwa maana kwamba maandalizi ni makubwa na nafasi ya ushindi inaonekana inakuja. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kinatakiwa ni wananchi kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kama ambavyo imezungumzwa leo, 3,000 ni bei ya soda, ni hela ya soda. Kwa hiyo kama 3,000 ni hela ya soda, wananchi hatushindwi kwenda kuujaza uwanja kwa shilingi 3,000 ukiachana na zile tiketi za bei kubwa. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na mashabiki kisaikolojia ndani ya dakika 90. Sisi kazi yetu ni moja tu, kuishangilia timu yetu iweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo kazi kubwa tunaamini kina Fiston Mayele, wakina Kennedy Musonda wataenda kutukamilishia ile ambayo tulikuwa tunataka sisi kwenda kupata alama tatu tukiwa nyumbani. Tuhakikishe kwamba kweli mtu akija kwenye kiwanja chetu cha nyumbani achomoki. Na ukiangalia timu namna ambavyo inacheza kwenye performance, mimi sina wasiwasi, timu yetu inacheza vizuri sana na watu wana enjoy football. Unajua ukiacha mambo mengine, lakini kwenye mpira kuna kuenjoy soka. Unapoenda kuiangalia timu yako, hata kama itafungwa, lakini kama itacheza vizuri zaidi, wewe huwa una enjoy. Lakini kwa game za nyumbani kwenye mashindano kama haya, kwanza alama tatu, alafu tuta enjoy football vizuri.
TP Mazembe mashabiki wao baadhi waliwasili siku ya jana, na kuna mashabiki wa Simba ambao kama walienda kuwapokea hivi airport, na wao wanakuambia Tanzania ni nyumbani kwao na wana ndugu zao hapa ambao ni wekundu wa Msimbazi.
Kwanza ni kuhakikishia hakuna timu ina mashabiki wengi Afrika Mashariki na Kati kama Young Africans. Yanga wana mashabiki wengi Tanzania, Yanga wana mashabiki wengi Kongo. Yaani Kongo sisi ni kama nyumbani. Yaani unavyoona mkuu wa majeshi ya Kongo, mimi mwenyewe nawasiliana naye. Mkuu wa majeshi ya Kongo ni mwana Yanga kindakindaki ambaye ndo anawamiliki wachezaji wa Yanga ambao unawaona wametoka AS Vita wamekuja Yanga. Fiston Mayele, Juma Shabani Soja Bemba, Joyce Lomalisa Mutambala. Hawa watu walikotoka kule kwenye hiyo timu, mmiliki wa hiyo timu ni huyo mkuu wa majeshi ya Kongo. Ni Yanga lia lia, yani mtu wa Yanga kuliko unavyoona wana Yanga ambao hata wengine wamekosekana hapa. Mpaka kadi ya wanachama anayo wa Yanga Afrika. Sio leo, ni wa muda mrefu. Kongo sisi kama nyumbani. Na unapoona AS Vita ni mpinzani wa TP Englebert Mazembe, basi AS Vita ina watu wengi wa Yanga Afrika. Hii ni kama ile dabi ambayo unaiona inachezwa kule AS Vita na TP Mazembe, ndio hii ya Yanga. Sisi tunaenda kumaliza ule utata wa kule, tunaumalizia hapa Tanzania. Hawa jamaa wamekuja Tanzania mara nyingi, wamecheza na Yanga, wamecheza na Simba. Hakuna timu ambayo iliwahi kupata matokeo dhidi ya Englebert Mazembe. Hiyo ndo advantage ambayo wanajivunia. Lakini kwa miaka ya nyuma walikuwa na kikosi bora sana Englebert Mazembe. Lakini kwa sasa huwaoni wakiwa washindani wazuri kwetu. Sisi tunawashinda sokoni kwenye kununua wachezaji, tunawashinda kwenye mashabiki, sasa hivi tunawashinda kwenye hata uongozi. Unaona kiongozi wao kabezi sana kwenye siasa kuliko kwenye mpira. Sisi viongozi wetu hawako kwenye siasa, wako kwenye mpira zaidi. Na angalia hata dua ambalo limeenda kupigwa na rais wetu wa Yanga kule Saudi Arabia, kwenye mji mkuu wa Kiislamu, ameenda kupiga dua kubwa na namshukuru Mwenyezi Mungu kaniotesha na mimi kwamba lile dua kalipokea kwa mikono miwili. Kilichobaki sasa ni wana Yanga kwenda kuujaza ule uwanja, kwenda kuwafunga Mazembe na kuhakikishia Jumamosi, Jumapili Yanga tunafurahi Jumamosi kwa marafiki zetu maana sisi tuna ule club friendship na Raja Casablanca. Yanga na Raja ni club friendship, hilo unalijua, tuliunga urafiki karibuni mwaka umeshapita sasa. Kwa hiyo wale ni marafiki zetu, tutaanza kuanza kupata furaha kwa marafiki Jumamosi, alafu tunaenda kupata furaha kwetu wenyewe Jumapili.
Jumamosi.
Sasa Jumapili,
Furaha Jumamosi itakuwa vipi yani sijaelewa.
furaha Jumamosi tunapata kwa marafiki zetu Raja Casablanca.
Yaani wanashinda.
Uhakika. Yani kwa squad walionayo Raja na kwa pira linalopigwa kule Morocco, yani sio ize ize, yani uchukulie kwamba kwa sababu una kibu basi una vilema kama wale, utegemea utapata matokeo. Yani pale unapigwa na wale jamaa kawaida yao Kwenye hatua hizi mechi zao tatu za kwanza, 3-4 za kujihakikishia kufuzu, uwaga wanagawaga dozi za 5 4 5 4 mpaka wakifuzu ndo wana kidogo wanakupangia squad labda ya under 20 wanakuchanganyia ili mradi upumulie hapo. Lakini mechi zao za mwanzo za kuhitaji matokeo wanapigaga lungu tano, sio wale tu Raja, Wydad, Al Ahly, kawaida yao ndio hiyo. Mechi zao za kwanza wanakupiga 5, wanakupiga 4, iwe kwako iwe kwao. Dawa yao yani wao wanagawa dozi tu. Tukipata furaha ya Jumamosi kwa Raja Casablanca, tunaenda kuipata furaha Jumapili kwa timu ya wananchi. Na wananchi wamehamasika na wako tayari kwenda kuiangalia gemu hiyo, kumuua Mazembe, kuiweka rekodi Tanzania, timu ya kwanza kumfunga TP Mazembe Tanzania ni Young Africans. Na hiyo ni kawaida yetu kuweka rekodi. Unajua Yanga ndio timu ambayo inaweka rekodi nyingi kwa hapa ndani. Yanga ndio timu ambayo imeshinda michezo mingi ya mfululizo. Tumecheza ligi kuu michezo 9 bila sare, bila kufungwa. Hiyo ni rekodi ambayo imewekwa na Yanga. Ndio timu ya kwanza kufanya hivyo kwenye ligi. Timu ya kwanza kuweka michezo 49 bila kupoteza mchezo wowote ndani ya dakika 90 ni Yanga. Yanga ndio mabingwa wa mara nyingi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Hakuna timu ambayo imekutana na Yanga ikamfunga Yanga mara nyingi kuliko yeye kufungwa na Yanga. So Madunduka sio mwingine yoyote. Wote ambao wamekutana na Yanga wamefungwa na Yanga mara nyingi kuliko wao kumfunga Yanga. Yanga ndio timu ambayo inaweka rekodi nyingi. Mazembe hajawahi kufungwa Tanzania na timu yoyote. Yanga tunaenda kuiweka rekodi Jumapili. Ndio timu ya kwanza kumfunga Mazembe, tena chuma kuanzia goli 2 kuendelea, sio moja. Zile milioni 5 za Mama Samia, basi Yanga unajua kama haziingii milioni 30, basi zinaingia milioni 25.
Zikiingia 30 maana yake goli 6.
Sita. Sasa si ndo maana yake? Kama haziingii milioni 30, basi inaingia milioni 25. Mtetemo utakaoanza, Mayele leo kapigiwa simu. Live umeiona simu yake alopigiwa. Anakwambia kama ulivyomuona Mayele wa Zalan. Mayele wa Zalan alipiga goli ngapi? Mayele wa Zalan alipiga goli ngapi? Hatiki mara mbili. Raundi ya kwanza kapiga hatiki, raundi ya pili kapiga hatiki. Kasema mwenyewe.
Kwa hiyo TP Mazembe itakuwa kama Zala.
Mwenyewe Mayele kazungumza anayecheza, mimi nani nibishe? Au wewe unambishia Mayele anayecheza? Kuna striker kama Mayele sasa hivi hapa Afrika? Mayele mwenyewe kakwambia kwamba bwana Mayele uliomuona mechi na Zalan ndo Mayele mtemshuhudia Jumapili.
Lakini Godi, TP Mazembe ni timu kubwa bwana, tofauti na Zala.
Ukubwa wao huko, alafu ulishapitwa na wakati. Unajua hata Kingunge Ngombale Mwiru ni mkubwa sana, lakini saizi akiwekwa bato na mitu pakatane makofi lazima ataumia. Kingunge Ngombale Mwiru, sijui unamjua? Nikikutolea mfano mtu mzima yoyote wa nchi, yani mtu mkubwa kama alikuwa zamani kwenye ujana wake ndo alipata sifa zile ambazo alikuwa nazo. Mazembe zamani alikuwa anaweza. Tukizungumzia sasa hivi current, Mazembe uwanjani na Yanga, hata ikiwekwa mechi 10 anakufa 7, 3 anaweza akapata sare, ashindi hata moja kwa Yanga. Akiwekewa mechi labda acheze na Madunduka, kwa sababu ukiangalia Madunduka timu yao akina Baraka sio nani, timu ya ovyo, yani kina Kibu nani hawawezi, akina Kiombo hawawezi kweli kupambana na Mazembe. Lakini kwa Yanga hii ya kina Mayele, ya kina Aziz Ki Magician, Yanga ya kina Juma Shabani Sojaa Bemba, Yanga ya Bangala, ya Khalidi Aucho, ndugu yangu, twendeni tu wananchi kiwanjani kwa wingi, alafu utaniambia baada ya dakika 90.
Wanakuambia kimataifa Simba ndio wanaweza kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa, sio Yanga. Yaani kimataifa kama Yanga wana wasiwasi hivi kwenye uwanja wa Mkapa.
Kaka, mimi nishakwambia miaka mingi sana, yani mpira ulivyo. Mpira sawa una rekodi zake, lakini mpira una current. Simba kama walikuwa na uwezo wa kushinda zile mechi kwa miaka mitatu iliyopita, enzi zile za kina marehemu huyu Hans Poppe, sio hizi enzi ambazo rais wao wa klabu anaonekana kabisa kachoka choka mbaya. Timu imechoka, yani haina uongozi wa aina yoyote. Kiongozi hata kuweka laki ubaoni hawezi. Hiyo timu unataka kuniambia inaweza kushindana saizi? Ile timu saizi imeshapoteana. Hawawezi kushinda mechi, sio nyumbani wala ugenini, kwa sababu hawana best squad. Yani ile unajua timu lazima iwe ngumu. Saizi Simba wenyewe kwa wenyewe tu uwaambie wataje kikosi, hawawezi kupata kikosi kilicho bora kiwanjani, hawawezi. Kapombe amechoka, yani baba Esther kawa babu Esther kachoka kabisa, yani unamuona kabisa. Shabalala kachoka, Onyango ndo kama vile unaona namna ambavyo makosa anayafanya kiwanjani. Midfield sawa ndogo, sawa ndogo, mchezaji wa aina gani? Mchezaji anacheza dakika 15 tayari unamuona anainama, pumzi imekata. Angalia midfield nje anapasha Erasto Nyoni.
Unasema Ela Sonyoni saizi anaweza akapambana na wanaume kama Waraja Casablanca. Midfield wao wanamtegemea Saido Kanuti. Kila siku anaonywa huku ndo anaongoza kwa kadi za manjano Tanzania. Kadi za njano 9 kwenye ligi yetu ndo anaongoza kufanya makosa, anapigwa kadi za njano. Baadaye ajifunze kwa kupigwa zile kadi za njano, anaenda kule kimataifa bado anafanya makosa yale yale, anamisi tena mechi kwa sababu ya makosa yake ya kukandakanda watu. Midfield kila siku unakuwa mvunja kuni. Unashindwa kujifunza kwa Shwaboy. Midfield unashindwa kujifunza kwa kina Aucho. Midfield kila siku unakuwa mvunja kuni. Ndugu yangu, sasa hivi wale timu ya kupambana kimataifa hawana. Timu ambayo itaweka rekodi kwenye mashindano ya kimataifa msimu ni Yanga, na bora wao kwenye jezi yao wasingeandika visit Tanzania, wangeandika tu visit Bonyokwa au visit Kilungule basi. Huwezi kusema visit Tanzania alafu timu yako inakuwa ya ovyo, yani unatutia aibu taifa zima, kila siku unakula lungu tu, timu ya ajabu. Visit Tanzania, wa Tanzania ndo tuna kina nani, wakina Boko wanakosa migoli namna ile. Tanzania visit Tanzania ndo tuna kina Kibu Denis. Waandike visit Bonyokwa au visit Kilungule inatosha, lakini kwetu sisi, na ndio maana tunaamua kuandika makampuni makubwa tu kama akina Haya ya SportPesa, ndio makampuni ambayo unatakiwa utangazwe vizuri na timu iliyo bora kama ya Young Africans.
Ukiangalia kwenye mchezo huu ambao mnaenda kucheza na TP Mazembe, unaitabiri vipi?
Kwangu utabiri wangu kwanza kwa wananchi, mimi kwangu kuna goli 2 plus. Hiyo nawahakikishia. Kwanza wanaoenda kuweka mkeka kwa SportPesa, mdhamini wetu mkuu wa klabu yetu ya Yanga, ukienda kubeti mkeka wako, yani ukimpa Yanga, mpe Yanga ashinde na 2 plus. Ukiliwa nitafute, niambie God Yanga nimeliwa ule mkeka, lakini mpe Yanga na 2 plus. Lakini anzia Jumamosi muue Simba, mpe Raja na 3 plus, mpe Raja Casablanca na 3 plus, alafu mpe Yanga anashinda na 2 plus. Tukutane kwa Mkapa Jumapili.
Shukrani.
Haina noma.